VibrationTV, burudani masikioni pako.
Habari za muda huu ndugu mfuatiliaji wa TV yako pendwa VibrationTV. Leo ni siku ambazo nakwenda kuzungumzia kwa mara nyingine tena kwenda kumzungumzia msanii ambaye ni Luxman, msanii mkubwa. Mpaka muda huu hapa nahisi unajiuliza yuko wapi na safari yake ni ya kuelekea wapi. Hakikisha umesubscribe, like na comment kwenye channel hii hapa ili upate burudani zaidi. Kwenye mic ikiwa ni GKG Professional Wagaskusai, nyuma kamera nikiwa na mwanangu sana, au sio bana? Na kwenda kumzungumzia msanii Luxman. Msanii Luxman siku ya leo tunavyozungumza mimi na wewe amekwisha kufika Dar es Salaam. Na ilikuwaje hadi ikafika stage ya yeye kufika Dar es Salaam? Ana mchongo yako ya kikazi ambayo imemsababisha mpaka afike kule Dar es Salaam, na ilikuwa inamlazimu afike kwa wakati. Basi ndipo Luxman akafanyiwa namaanisha wakamfanyia taratibu za tiketi ya ndege, akapanda ndege hadi kufika Dar es Salaam. Ni mmoja kati ya wasanii ambao waliwahi kufanya kitu kama hicho. Hapo kwetu nchini sijawahi kuona msanii ambaye anatumia usafiri wa ndege kwenda sehemu, na hii nadhani itakuwa ni mara ya kwanza kwa msanii Luxman kupanda ndege kufika hadi Dar es Salaam kwa niaba ya kikazi, yani kikazi. Ametoka hapa hadi Dar es Salaam kikazi. Mimi na wewe hatujui nini ambacho kinampeleka Dar es Salaam ni nini, lakini hakikisha umesubscribe ili ujue nini ambacho kimempeleka msanii Luxman kule Dar es Salaam. Ngoja nikuachie muda ushuhudie anavyopokelewa Dar es Salaam.
Mimi naona la.
Na imani umeona alivyopokelewa Dar es Salaam, alivyoingia Dar es Salaam baada ya usafiri kufika ambapo ulitakiwa ufike. Dondosha comment hapo tujue ni msanii gani mwingine ambaye aliwahi kufanya safari za ndege kutoka mkoani Kigoma hadi jijini Dar es Salaam, tofauti na Luxman kwa upande wetu sisi wa Kongomani, maanisha kwa wakimbizi ambao tunaishi katika kambi ya Nyarugusu, au sio bana? Wasanii tunao wengi sana ambao wanafanya vizuri na ambao nao wanatamani kufanya safari kama hizo, ya wanatamani kuwa na issue kama hizo. Luxman na siri gani ndani yake? Basi mimi nitakupa siri moja ambayo Luxman anaishi nayo. Luxman ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaishi na watu vizuri, ni mmoja kati ya wasanii ambao wana tabia nzuri. Namaanisha nikipozungumzia tabia inamfanya mtu aishi popote pale atakapofika, atapokelewa na ataishi vizuri. Luxman hata alipofanya interview yake pale FM, namaanisha hapo mkoani Kigoma, alifanya interview fulani, alizungumza mambo ambayo wasanii wengine ambao walio kutoka hapo na kufanya interview za nje hawakuwahi kuzungumza kitu kama hicho, lakini alizungumza kwamba kambi Nyarugusu vipaji ni vingi, sio yeye tu, kuna ambao wako zaidi yake ambao wanafanya vizuri. Lakini nakumbuka kipindi cha nyuma kuna wasanii ambao walienda Dar es Salaam, sitowataja majina maana nitaonekana ni mnafiki. Walipofika kule walisema kwamba hakuna msanii kama mimi, na maana mimi ndio msanii, nilipotoka sijaacha mwingine, maana mimi ni mimi peke yangu. Lakini wale ambao walikuwa wanafanyia interview walizungumza kwamba mbona huko ulipotoka tunaona kuna wasanii wengine kama kuna wasanii ambao walizungumziwa, ila nitaonekana mzushi nikiwataja, ila na imani unajua wasanii gani walizungumziwa siku ile kwenye interview kule Millard Ayo na wasanii wengine kutoka kambini ambao walienda kule. Lakini Luxman alizungumza reality na ukweli kwamba kambini Nyarugusu kuna vipaji vingi ambao wapo kama yeye, ambao wapo zaidi yake, ambao wanafanya vizuri. Vipaji ni vingi vya mpira, vya usanii, comedian, movie, vipaji ni vingi. Kwa hiyo kambini Nyarugusu ni kambi ambayo inatakiwa itupiwe jicho la tatu, namaanisha iwe inachunguzwa vizuri, maana inalea vipaji vingi sana. Vile Luxman ni msanii ambaye anafanya muziki, au sio bana? Hakikisha umesubscribe kwenye account channel yake ya YouTube channel pamoja na Facebook, Instagram, ili uwe unajua Luxman anavyotembea na anavyofanya huko nje. Hapa muda huu hapa nitakujuza kwamba siku ya kesho na kuendelea nitapata namna ya kupata mawasiliano na Luxman, tujue issue gani ambayo imemfanya aende jijini Dar es Salaam. Na sina mengi ya ziada, shout tukutane mwakani.
VibrationTV.
Burudani masikioni pako.